Kufikia ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kama ni kheri basi na iwe. Hakuna faida yote kwenye zinaa, especially mkiwa mshakaa miaka 3.
Mm.
Wala siwezi kuificha, wala siwezi kuichekea chekea.
Mm.
Kwa kweli siwezi kuificha wala siwezi kuichekea. Nampenda mwanamume wangu.
Mm.
It's very obvious.
Mm.
Ah, lala bai jamani.
Nampenda sana.
Hatari. Zuchu
Nampenda sana na kama ni ingekuwa ni amri yangu,
Mm. Yangu anataka kuongezea hapo yangu kidogo.
Subiri kwanza amalize.
kama ingekuwa ni amri yangu, tungefanya hili jambo likawa halali mapema, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi mimi na yeye tulivyo, urafiki wetu, ukaribu wetu haina tofauti na mtu ambaye angeamua tu
Mm. Mm. Mm.
Kabisa.
kuhalalisha.
Mm.
Lakini ukiachia hivyo, hatuishi pamoja.
Ah, mnaishi pamoja.
Mimi naishi kwangu, lakini watu ambao tunakutana kila siku,
Okay.
Kwa maanake ni kama mpo kwenye ndoa lakini bado
Mm.
yani hatujahalalisha.
hamjahalalisha tu.
Mimi naishi kwangu, yeye anaishi kwake, lakini lazima nimuone kila siku, lazima anifuate, lazima.
Mm. Ataku
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwanza sio mfano mzuri kwa watu walionizunguka.
mm.
Mimi ni auntie nyumbani kwetu,
Mm.
Mhm.
nina wadogo zangu, na mimi kwetu ndo dada mkubwa.
Yeah.
Mm.
Mm.
Na siku zote I am trying, hata kama nafanya kazi ya sanaa, najaribu kuwa mfano bora kwa watu wangu. Ukiachia tu hivyo, ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mm.
Wewe nani unaambie mimi nisimwambie anioe?
Kwa hiyo ndo chanzo kikubwa cha ugomvi wenu.
Sio chanzo, lakini kukumbushana kupo.
Mm.
Mm.
Okay.
Hakiwezi kuwa chanzo cha ugomvi, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni riski, anaitoa Mwenyezi
Mm.
Mm.
Mungu pekee.
Kwa bado hajachumbia bado mpaka sasa hivi.
Umenielewa? Hajachumbia.
Maana Simba bwana Nabii Hadija na jana kahojiwa Bi Hadija anasema simtambui yoyote.
Mngemwona alijakupa hapa na Benbati. Mnamjua, atawaalika wote.
Nike nyumbani.
Mtambue kwa kweli hayo matatizo.
Okay.
Sikia raha, kuna shida gani kumng'ang'ania mpenzi wangu jamani?
Mm. Mm.
Au kuna mwanamke anaweza kutoka akasema mimi mwanamke wa Diamond zaidi yangu.
Mm. Mm.
Nasikia raha kumng'ang'ania mpenzi wangu. Mimi ni king'ang'a haswa. Na namng'ang'ania mpaka mwisho.
Mm.
Na raha ya kung'ang'aniwa siku zote nasema na wewe ung'ang'aniwe.
Ng'ang'ania. Mm.
Mm.
Sio unang'ang'ania usipong'ang'aniwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeng'ang'ania ninapong'ang'aniwa.
Mabalai mnang'ang'ania.
Mnang'ang'aniana.
Tumeng'ang'aniana. Sikia raha wakiniita hivyo kwa sababu hata wazee wetu walidumu kwenye ndoa zao na maisha yao kwa sababu ya kuwa ving'ang'a.
Mahusiano yenu sasa hivi ni muda gani?
Jamani babu hili tunaelekea uchumba sugu. Mume wangu sasa hivi tuna muda gani?
Haya, tosi. Miaka 4
Alhamdulillah.
Miaka ndoa yangu kabisa hiyo.
Make jamani.
sugu.
Hebu mwambieni tajiri jamani.
Ah, Hadija ni muda mrefu.
Siko mlango wa pili tu hapo.
Sasa sasa tunafikishiwa ujumbe tumwambie bosi.
Mm. Mm.
Mimi naona tutengeneze t-shirt kampeni kama tunavyofanya kampeni zetu hapa.
Mm.
Umeona yale mabango tunawekaga mabango yale.
Bosi muoe Zuchu. Bosi muoe mtoto wa watu. Kila akiingia bosi mtoto wa watu anazeeka.
Bosi. Bosi jamani.
Hapa kanipiga tukio yani.
Mm.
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 Mimi nadhani ile ya Netflix ile show yao ile.
Ile ya kule.
Futuhi. Ile alinivuruga ile.
Sema ile
Eh.
Ile ilinichanganya.
Ulikuwa unajisikiaje? Ulikuwa kwenye hali gani?
Nilikuwa nyumbani kwake bibi mie tena kujitia mapenzi, nampangia chumba. Bwana yuko Dodoma Ikulu.
Ehe. Eh.
Nakwambia namfutia miwani, nakwambia mimi tena kujipauki.
Mm. Kujishaua wewe sasa hapo.
Wenye nyumba.
Eh.
Mhm.
Katika upanga panga kwangu miwani, nishike simu niingie Snapchat.
Mm. Mm.
Watu unajua wanavyosubiria
Ah.
Eh.
kunionyeshea kwamba wewe bana wewe hamna lolote, huku watu wanapiga na makisi.
Mm. Mm.
Vitu vyao vipo.
Nakutana na ile kisi. Sasa na recall.
Mm.
Hii ni video? Ni nini hii?
Mm.
Sio video. Fanya research. Unajua wanawake tuko kama
Mm.
Mm.
madetective.
Eh.
Dakika 2 nikajua kwamba oh, kuna new season.
Mm. Mm.
Netflix.
Nikaingia tafuta episode nikaiona. Kwanza ile episode ilikuja kama tiki hapa.
Vitu vimeonekana haraka.
Nilivyoiona ile episode pale, yani ya. Nikasema huyu tumshukuru Mama Samia amemuita Ikulu.
Mm.
Laitani singelikuwa mama yetu Mama Samia Ikulu huku.
Eh.
Ungemfuata. Na
Nilipiga simu si chini ya 300, nilipigia yeye, nilipigia kina Fumbwe, nilipigia watu wote walomsindikiza. Siku ilikuwa ni mvua.
hapo ilikuwa baada ya kuvunja vitu au kabla?
Mm.
Hapo ilikuwa baada. Ile mpaka navunja vitu ilikuwa kwamba upokee na simu.
Mm.
Ah.
Ndio tukafikia kule.
Mm, ndo ulivunja.
Okay. Sasa ukiangalia situation kama ile, kwangu mimi kusema za ukweli, yani pale mimi ndo nilimwona huyu kiboko.
Mm. Mm. Ukisema hii huyu hatari.
Unaweza vipi? Maanake mimi tu kumfanyia yeye publicly vile siwezi.
Mm.
Mm.
Niambie mtu mwingine, hata kama ndo kazi gani.
Si yupo kazini?
Na.
Kwanza ilikuwa ni experience ya kitofauti kwa kweli.
Mm.
Mm.
Nilipata baridi si baridi, joto si joto. Na unajua sasa, unajua mimi sina cha kumfanya mwanaume wangu.
Mm.
Kusema za ukweli, yani mtu akishaliamua lake huna cha
Mm. Hasira zako ndo hizo tu.
Una cha kumfanya.
kumfanya. Kwa hiyo nikasema labda basi hata nimtie hasara akirudi.
Hapo kwanza, kwa hasara gani ambayo ndo
Hapo
Alafu kinachoniudhi ni kwamba kwake ile ni kama kenda kununua
yaani
Mm.
sijui unaelewa.
penseli au Big G.
Haya.
Nyinyi sio wageni kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Unajua kuna muda unakerwa ama mnakerana na mwenzako na unaona kabisa mimi hapa jamani sirudi.
Mm.
Inaweza ikapita wiki ukaona mwenzako amefanya adjustment ya kuelewa kile ulichokikasirikia, ukaona okay, labda tuipe tena nafasi nyingine.
Mm.
Mm.
Na mara zote ndo imekuwa hivyo. Kwa mtu ambaye ananihusisha mimi na kiki ya mapenzi, nikisema vile aidha nikawaelewa, lakini kwa namna nyingine mimi kusema za ukweli, kwa nafasi yangu wala sihitaji hivyo.
Mm.
Wala sihitaji hivyo.